Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Wakati nchi za magharibi zikikutana huko Berlin nchini Ujerumani na kupanga namna ya kupambana na Urusi katika vita huko nchini Ukraine, ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mara kadhaa amekuwa akionekana kuomba misaada, wamesema kwamba wakati huu si wakati wa NATO kushiriki moja kwa moja katika vita hivyo. Hii ni kwa mujibu wa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ambaye amezungumza hayo akisema kwamba Ujerumani ipo tayari na iko thabiti kuunga mkono usioyumba kwa Ukraine wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Olaf Scholz amesema NATO lazima isishiriki katika vita na amesema lazima isiwe sehemu ya vita na lazima isiwe sehemu ya mapambano. Hayo ameyasema mnamo Oktoba 19 huko Berlin, ambapo kansela huyo Ujerumani Olaf Scholz amethibitisha tena kuunga mkono usioyumba kwa Ukraine. Ni katika mkutano na waandishi wa habari akiwa na rais wa Marekani Joe Biden mjini Berlin. Lakini Scholz anasisitiza kuwa jumuiya ya mkataba wa Atlantiki ya Kaskazini NATO haipaswi kuwa sehemu ya vita. "Tunasimama na Ukraine mradi tu inahitajika," Scholz alisema siku ya Ijumaa, akiongeza kuwa hatua zimeratibiwa kwa karibu sana katika bahari ya Atlantic. Hata hivyo, wakati huu ambapo baadhi ya wanachama wa NATO wanaendelea kushiriki katika mapambano dhidi ya Ukraine na Urusi katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine, ni wazi baadhi ya mataifa yanaona kwamba yanasimama wao kama wao, lakini si katika sehemu ya NATO kama wanachama. Ingawa baadhi ya viongozi wa NATO akiwemo aliyekuwa katibu mkuu Jens Stoltenberg alisema ni wakati sahihi wa NATO kuunga mkono kile kinachofanywa na Ukraine katika kuhakikisha inapambana na Urusi na kuondoa majeshi ya Urusi, lakini wanaona wakati huu ili kuepuka neno NATO kushiriki katika vita, kama ambavyo rais wa Urusi ameonya mara kadhaa kwamba atatumia mkono wa chuma katika kupambana na NATO. Sasa umekuja na mbinu nyingine ya kusema kwamba wanaenda kama mataifa moja moja kwa ajili ya kuisaidia Ukraine, kama ambavyo Marekani, Ujerumani, Ufaransa na nchi zingine zinavyoshiriki katika kupambana na Urusi katika vita huko nchini Ukraine. "Tunasimama na Ukraine mradi tu inahitajika," Scholz alisema, akiongeza kuwa hatua zimeratibiwa kwa karibu sana katika bahari Atlantiki. Scholz alisisitiza kwamba NATO lazima isiwe sehemu ya vita hii ili kuizuia isisababishe maafa makubwa zaidi. Hata hivyo, hii ni kupitia ripoti iliyo katika shirika la habari la Xinhua. Hata hivyo, kwa upande wake, rais wa Marekani Joe Biden amebainisha kuwa pande hizo mbili zitafanya mazungumzo kujadili juhudi zinazoendelea za kuongeza uungwaji mkono kwa jeshi la Ukraine, kuimarisha miundombinu ya nishati ya Ukraine na kuisaidia Ukraine kupata nafuu kwa kufungua thamani ya mali za Urusi ambazo zimezuiwa. Mpango wa nchi hizi nne kwa maana ya Marekani, Uingereza, Ujerumani na Ufaransa ni kuona wanaoshinda Urusi na rais wa Urusi Vladimir Putin. Wamekaa katika kikao cha viongozi wanne wa mataifa hayo ya NATO na wamejadili njia za kuweza kupambana na Urusi, hasa kupeleka silaha kwa wingi. Hata hivyo, Joe Biden kwa upande wake amesema ni wakati sahihi wa kuiunga mkono kikamilifu nchi ya Ukraine, hasa muda ambao yeye anaondoka mamlakani na wakati ambapo anapoingia rais mpya ambaye huenda akawa Donald Trump, kulingana na namna ambavyo anavyokubalika katika kipindi ambacho bado vita hivi vinaendelea. Biden aliwasili Berlin Alhamisi usiku kwa mara ya mwisho kabla ya kuondoka ofisini kwake, na ni wakati ambapo ameenda kuweka mambo sawa juu ya kusaidia baadhi ya mataifa ikiwemo Ukraine pamoja na mgogoro unaoendelea wa Mashariki ya Kati ambao ana imani kwamba huenda mrithi wake akaweza kuunga mkono kikamilifu kutokana na namna ambavyo historia ya nchi hiyo ilivyo juu ya Israel. Basi mtazamaji, na unao fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.